Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kwa macho yangu mimi na marudio haikuwa offside. Ilikuwa ni goli halali kabisa. Mpira unapigwa, Aziz Ki alikuwa yupo level na defender. Tena tena defender alikuwa kazidi, lakini ilinyoshwa kibendera kwa sheer offside. Lakini bado pia kuna nafasi nyingi sana. Kuna pia sliding tackling moja alifanyiwa Stephane Aziz Ki ndani ya penalty box, ilikuwa nadhani na Karabue. Ni tackle ambayo kwa ukitazama vizuri alianza kucheza miguu ya Stephane Aziz Ki kabla ya mpira, lakini nothing happened. Kuna goli pia nadhani la Pacome Zouzoua. Kwa hiyo directly hayo ni magoli matatu ambayo outcome yake huenda ingekuwa ni magoli yamekataliwa kwa sababu ya officiating. Siku zote kwa waamuzi makosa ya kibinadamu wanasema yapo, lakini haya makosa yanapimwa kwa namna gani yameathiri mchezo, na mchezo ni magoli. Kwa hiyo kama magoli yalikosekana kwa sababu ya mwamuzi, unapima kwamba yeye ameshindwa kutafsiri vizuri. Na by the way, waamuzi pia Priska, huwa wanakuwa judged maamuzi ambao wanayafanya kutokana na maeneo. Yaani mwamuzi ukifanya maamuzi sahihi kwenye upande wa timu ambayo inajilinda utapewa eko, umefanya maamuzi mazuri. Lakini maamuzi pia ukifanya maamuzi kwenye eneo la katikati ya uwanja unapewa pia eko, umefanya vizuri. Lakini yale maeneo ya mwisho ya uwanja ukifanya maamuzi ambayo ni sahihi, watu wanakusifia na watu wanatambua kweli wewe ni mwamuzi bora. Lakini maamuzi ya eneo la mwisho yalikuwa sio bora kwenye mchezo wa leo. Nadhani kuna vitu vingi huenda vilichangia, maybe communication, labda sisi bado ambao tunapata faida ya kutazama kupitia marejeo ya picha, labda tunaona zaidi, lakini bado it was poor officiating kwa game yenye hadhi kubwa kama Kariakoo Derby. Pia kuna kitu on stake, kuna mtu anaondoka na ngao kwenye mchezo wa fainali. Ilipaswa kuwa na level kubwa sana ya officiating kutoka kwa waamuzi wote ambao walihusika kwenye mchezo wa leo. Wako sahihi. Simba ambayo inatengenezwa sasa hivi kama ikiendelea kupata chemistry, kwa sababu eneo la mwisho ndio limewakwamisha leo. Kwa mfano leo Priska, ni eneo la mwisho kwamba nyuma walikuwa wanacheza vizuri sana eneo la backline, na hii pia inaweza ikawa inachagizwa na tamaduni za mabeki wenyewe ama walinzi. Unamtaja goalkeeper Kamara anatoka Guinea. Guinea ni francophone, they speak French Priska, wanaongea Kifaransa.
Sawa.
Unamzungumzia pia Karaboue, naye pia ametoka francophone, anazungumza Kifaransa. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Chemalone Fondoh, Cameroon, wana speak pia French. Kwa hiyo maana yake imekuwa ni rahisi wale kupata chemistry ama kuweza kubond moja kwa moja. Ndio maana unaona kidogo kulikuwa na mahusiano mazuri wanavyocheza. Kuna muda kabisa goalkeeper ana step up, Karaboue anajua huyo ame step up. Ni kama walikuwa wanawasiliana vizuri sana kwenye mchezo. Eneo la mwisho wanahitaji pia hiyo chemistry ambayo ipo kwenye backline iwepo, kwa sababu Edwin Balua mimi naamini yupo tayari sasa hivi kuipambania Simba kwa ambacho amekifanya leo. Joshua Mutale kwa hizi game mbili ambazo kila mtu kamtazama, ambaye atamkosoa kwamba ni mchezaji wa kawaida hajui mpira. Lakini Stephen Mukwala ana kitu, kwa sababu ukitazama stats na alipotoka, unajua namba hazidanganyi. Ametoka Ghana, Stephen Mukwala alikuwa ni second top scorer kwenye ligi ya Ghana na akiwa na Asante Kotoko. Na sio tu second top scorer, alikuwa pia namba 2 kwenye assist kwenye ligi ya Ghana. Zile numbers kumbuka ametoka nazo Ghana. Yes, labda ligi ya Ghana sio kubwa sana, lakini angalia timu ambayo katoka, Asante Kotoko, one of the greatest teams in Africa. Wana mataji paka ya kimataifa ya Afrika. Kwa maana yake ni mchezaji ambaye kuja Tanzania kuja kuichezea Simba haikuwa mistake. Anahitaji time naye kuja kuzoea mazingira, anahitaji time kuelewana na wenzake. Na second half kabla hajatoka, kwa mtu ambaye alikuwa anatazama ni kama Stephen Mukwala aliingia akiwa na performance kubwa zaidi. Kwa hiyo vile vitu vinakuja by time, yani haviji moja kwa moja. Inaweza ikachukua games 5, 10, 4, 16, au wachezaji kutrain pamoja kwa zaidi ya sessions 20, wanapata hiyo chemistry ambayo ipo Young Africans. Kwa yes, kwa watu wengi ambao wametazama Simba leo, japokuwa kafungwa, lakini kwa macho ya watu wengi na kwa maoni ya watu wengi, Simba ameshinda baadhi ya mioyo ya watu na akili zao, wanaamini kwamba hii ndio project mpya ya Simba. Na nilikuwa namtania Mkazuzu nikamwambia, bwana, watu wanajaribu kufanya mpira kama uonekane mgumu sana, especially kwenye upande wa kuongoza. Lakini huu ni usajili ambao Simba umeufanya kwa dirisha moja, unaonekana umeanza ku pay off. Haijachukua sijui miaka 5. Yaani hiyo miaka 5 walikuwa wanafanya sajili, lakini hawajawahi kufanya sajili kama hii ambayo umefanya msimu huu. Kwa hiyo nadhani kwenye football pia hata watu ambao wanazirun hizi clubs Wasiwe wana sita sita kwenye kuwekeza. Kama kukiwa kuna consistency ya kuwekeza, hizi clubs huenda zisingekuwa zinapitia hizi nyakati za mpito. Maybe zinapitia kwa kukosa mataji. Yaani kukosa mataji kwenye football ni kawaida, sio miaka yote utachukua wewe tu.
Endelea.
Lakini kuna hizi nyakati za mpito ambazo tunaweza tukaziepusha kwa wawekezaji kuwa na mwendelezo wa kuwekeza.
Sawa, twende Mwanza kwa wenzetu kwanza, David Kampista na Amri Kiemba ambao nao walifuatilia mchezo huu. Kampista, nikupe nafasi kutokea Mwanza, bila shaka tusikie kutoka kwenu nanyi.
Bwana, kutokea hapa jijini Mwanza, mchezo umemalizika.
Ndio. Absolutely.
Priska Kishamba, kama unavyosikia mashabiki wameshaanza kutamba kabla sijazungumza chochote.
Sawa sawa. Mbaya mno.
Bwana, Yanga wamechukua ubingwa na ni baada ya ushindi wa bao 1-0.
Sawa sawa. Kabisa.
Nipo na mashabiki kabla hujamsikia Kiemba na Njenge hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Bwana, my brother, unaitwa nani?
Ndio, mimi naitwa Lawrence.
Shabiki wa timu gani?
Yanga. Mimi ni Yanga dam dam bro.
Ushindi umeuchukulia?
Ushindi No, mimi sijavaa jezi sio kwa sababu sipendi.
Ukaogopa kutembea na
Nilikwisha kujua tangu mwanzo Yanga wanashinda.
kwamba usiniambie.
Yaani hata ingekuwaje, humu ndani wananijua. Mimi ni Yanga ndaki ndaki bro. Absolutely bro. Yaani hata iweje, nilikwisha kujua kabisa kwamba Yanga anashinda. Nimeweka ahadi zangu zote kwamba lazima washinde.
Na kweli
Na wameshinda. Na nimebeti na nimekula.
lakini nasikia pressure ilikuwa juu humo ndani.
Vibaya mno. Vibaya mno. Ghafla wana Simba wakanyamaza. Wananyamaza nini? Mwanzoni mdomo ulikuwa mkubwa. Waongee sasa. Waongee sasa.
Bwana, wewe shabiki wa timu kwanza, jina lako?
Naitwa Jacob Magesa bwana. Mimi ni shabiki wa Yanga damdam tangu mimi sijarisishwa. Mimi ni Yanga, ndugu zangu ni Simba. Sawa, ila iko hivi. Leo tumewanyosha, tumewafunga mdomo, walikuwa na refa. Sawa, refa walikuwa naye. Sawa, ila hatujaongea lolote. Sawa, magoli yetu wamekataa, hatujakataa, faulo wamekataa, penalti wamekataa, ila tumeonyesha bwana sisi ni wanaume, tumejiandaa. Tumechukua ngao ya jamii, yanayofuata ni ya kwetu. Leo yani mwaka huu mpaka mwakani.
Mwaka huu.
Yani nikiongelea msimu huu hawana kitu Simba, watulie. Muunganiko hawana. Siongei mpira, muunganiko hawana, muunganiko hawana Simba.
Ila wachezaji wanao.
Hawana wachezaji, hamna. Hiyo Debora ni mchezaji, Debora ni mchezaji. Wamemtoa, wameingiza Kublan kule. Wamemtoa Debora, wameingiza Kublan.
Hamna mchezaji bro. Mimi nasema ukweli. Sisi Debora tumetamba naye, tumeishi naye, tumefurahi naye na hana lolote la kufanya.
Alipiga wachovu siku ile, alipiga wachovu. Leo amefanya nini Debora?
Na nakuhakikishia bro, mimi siongee kama shabiki. Yanga lazima ichukue kafu bro. Huo ni uhalisia.
Sawa bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga.
Lazima ichukue.
Wakati nawatafuta mashabiki wa Simba, Priska Kishamba, nipo na Amri Kiemba. Kiemba bwana, dakika 90. Kipi kimetofautisha kati ya Yanga na Simba kwenye mchezo wa leo?
Ni ule muda ambao hizi timu zimeshakaa pamoja ndio ambao umeleta tofauti, kwa maana Yanga wamekuwa na timu zaidi, wakati Simba wakiwa na wachezaji wazuri kiwanjani. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimeleta tofauti, lakini ukiangalia mchezo ulikuwa unatoa nafasi kwa kila timu kuweza kuondoka na matokeo.
Okay. Na ni wachezaji gani ambao wamekuwa na performance ya juu sana hii leo kwa pande zote mbili?
Kwa Simba mimi nadhani goalkeeper alikuwa na wakati mzuri na kuifanya timu muda wote kubaki mchezoni baada ya kuokoa baadhi ya hatari ambazo zingeweza kuwa changamoto kwenye mchezo wa leo. Lakini pia wakati timu inataka kuanza kutengeneza mashambulizi, basi wamefanya vizuri na kuwa sehemu ya kuanzisha mashambulizi ambayo hayawapi pressure walinzi wake. Kwa mimi nadhani goalkeeper Kamara amekuwa na nyakati nzuri, lakini katikati ya kiwanja nadhani Fernandez pia alikuwa na wakati mzuri akiwa na mpira, lakini pia wakati ana ile energy alikuwa anatumia kuzuia. Kwa hiyo hao wachezaji wawili kwa upande wa Simba nadhani walikuwa na nyakati nzuri kwenye mchezo wa leo.
Okay, nipo na Njenge pia. Njenge, kauli ya makocha ambayo waliitoa kuelekea mchezo huu wa leo imeashiria kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kinaakisi uhalisia tulichokiona.
Ya, kwa asilimia kadhaa uhalisia ulionekana, kwa sababu kama utakumbuka vizuri hata jana wakati tunaizungumzia hii kitu nilisema mimi kwamba Yanga kuna watahitaji muda kwa dakika kadhaa za kwanza, dakika kama 15 za kumjua Simba yukoje na waweze kukabiliana naye vipi, kwa sababu ni timu ambayo hawajaiona kwa muda mrefu tangu imepata mabadiliko makubwa ya wachezaji. Na hata leo ukiangalia katika dakika takriban 15 mpaka 20 za awali, Simba Simba walionekana kuweza kubato vizuri sana na Yanga, walibato vizuri sana kwenye dakika 15 mpaka 20, lakini baada ya hapo ikaanza tofauti taratibu kuonekana na mpaka goli linakwenda kupatikana. Taratibu tofauti ilionekana na ni tofauti ambayo ilitokana na huo uhalisia wa kwamba Yanga walikuwa na timu ambayo walihitaji tu muda kidogo kuwaelewa wapinzani wao wakoje, na wakaweza kuwaelewa. Mwisho wa siku wakafanya kile ambacho wamezoea kufanya. Kimsingi unaweza ukasema hii mechi ya mtani kwa Simba imekuja mapema sana kabisa, imekuja mapema mno kwa namna ambavyo wanaunda kikosi chao. Ni Simba na wachezaji wazuri. Haina.